Niliyesimama hapa ninaitwa Moses Mshagatila, mgombea wa nafasi ya udiwani kata hii ya Kolandoto. Mheshimiwa mgombea, tunayo faraja kubwa na tuna kila sababu ya kukushukuru wewe kufika tena katika kata yetu hii ya Kolandoto, kwa maana ya kwamba umekuwa kila ukifika mahala hapa umekuwa ukileta neema kubwa. Hapo baadaye nitazungumzia neema kubwa ambazo umekuwa ukiziacha kila ukifanya mikutano yako katika kata hii ya Kolandoto. Nafasi ya ubunge, kata hii ya Kolandoto ni moja kati ya kata 17 za jimbo lako la Shinyanga mjini. Kata hii ya Kolandoto yapo makubwa uliyoyafanya wakati wa uongozi wako kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya ubunge, wewe umekuja leo katika kijiji cha Garamba, moja kati ya vijiji vinavyounda kata hii ya Kolandoto. Unayo mengi uliyoyafanya katika kipindi chako cha miaka 5. Nitaelezea miradi hii sekta kwa sekta mpaka miradi yote nitakamilisha, na nitazungumzia ni yapi ambayo tunatarajia kuyafanya katika kipindi kingine cha miaka 5. Kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2025 ninakusudia kuweza kuzungumzia miradi yote uliyoweza kuitekeleza katika jimbo hili la Shinyanga mjini, hususan katika kata ya Kolandoto. Nitaanza kuzungumzia sekta ya elimu. Katika kipindi cha 2020 mpaka 2025 katika kata hii ya Kolandoto, Mheshimiwa mbunge, umeweza kutujengea shule mpya, shule ya msingi iliyopo kijiji cha Kolandoto inaitwa shule ya Mwasani, na mpaka sasa watoto wako pale wanasoma. Kama haitoshi, Mheshimiwa mbunge, katika sekta hiyo ya elimu umeweza kutujengea madarasa 20 katika shule ya msingi Kolandoto na katika shule ya sekondari Kolandoto. Tunao kila sababu ya kuendelea kukushukuru na kukuunga mkono katika miaka mingine 5 ili ukaendelea kuboresha zaidi katika sekta hii ya elimu. Nani kama Katambi? Mheshimiwa mbunge, katika sekta nyingine ya afya tunayo zahanati ya Mama Gunguli pale, umeijenga, umeiboresha na huduma inatolewa. Tunakumbuka wote Mwenge wa Uhuru ulienda kuzindua hiyo zahanati ya Mama Gunguli. Na hapo tunapozungumzia Mheshimiwa mbunge, tayari umetupatia fedha milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba ili watu wa Mama Gunguli waweze kupata matibabu mahala pale. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Katambi oye! Mheshimiwa mbunge, kama haitoshi, katika idara au katika sekta ya miundombinu umeweza katika kijiji hiki cha Garamba, Mheshimiwa mbunge, kujenga madaraja matatu na yote yanapitika. Maeneo yote ambayo yalikuwa korofi yote sasa hivi yanapitika. Wazazi hawa hawahangaiki tena mvua ikinyesha kwenda kuwasubiria barabarani au ng'ambo ya mto kwa ajili ya kuwavusha watoto wao. Tunayo daraja ambalo lipo Magobeko kuelekea Masita linafanya kazi na wazazi wangu wa Masita wanapitisha watoto wao, lakini pia hata wenyewe wanapitisha shughuli zao za kila siku mahala pale. Lakini pia kama haitoshi, tunayo daraja lingine liko Ngokwe kuelekea Kolandoto pale, Mheshimiwa mbunge. Nadhani wakati unakuja hapo uliona lile daraja. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru. Ilikuwa ni changamoto nzito kupita mahala pale, lakini sasa hivi mahala pale tunapita bila kuwa na tatizo lolote. Mheshimiwa mbunge, kama haitoshi, tunao mto pale Luhumbo. Ilikuwa ni maajabu, watoto wa shule mvua ikinyesha walikuwa hawaendi tena shule, lakini kwa sasa hivi wanapita bila stress yoyote ile na wanapita bila kuwa na shida. Nani kama Katambi? Mheshimiwa mbunge na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi hii ya ubunge, tunayo kila sababu ya kuendelea kukushukuru sana katika kata hii ya Kolandoto. Yote hayo uliyofanya na umati wote uliokuja hapa, si kwa sababu wanafurahishwa tu na umati huu, isipokuwa wamekuja kwa sababu wana mahaba, wana mapenzi, wanakuhitaji kwa miaka mingine 5 ukaendelea kuboresha katika sekta ya miundombinu. Hao wote kina mama na vijana walioko hapa wanakupenda kwa dhati na wako tayari kukupiga kura tarehe 29 ya mwezi wa 10. Mheshimiwa mbunge, nataka nizungumzie katika sekta ya nishati almaarufu kama masuala ya umeme. Wakati unakuja hivi, Mheshimiwa mbunge, ukitizama unaweza kuona kuna nguzo na kuna nyaya ziko mahala pale. Bado mradi wa REA unazidi kufanya kazi, mradi huo bado unaendelea. Tulicho Kila tu Mheshimiwa Mbunge ni kuweka transformer mahala pale, watu wa Galamba waweze kunufaika na umeme huu. Wapo mama ntilie wataweka soda zao mle, watatengeneza barafu, watauza, watu watapata faida kutokana na umeme huu ambao wewe ni jitihada zako umeweza kusababisha Galamba uweze kuonekana. Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge na mgombea wetu wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Shinyanga mjini. Yote hii ni kwa sababu Kolandoto ni kama umetupendelea sana, na tunaomba endelea kutupendelea pia zaidi na zaidi kwa kazi kubwa ambayo unazidi kuifanya, hususan katika kijiji hiki pia cha Galamba. Umewafanyia makubwa na wana kila sababu ya kuendelea kukuunga mkono na kukupigia kura nyingi tarehe 29 mwezi wa 10, wewe pamoja na Mheshimiwa Rais katika nafasi ya rais uchaguzi ujao, lakini pia hata katika nafasi ya udiwani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, haujakomea hapo tu. Umeme huu tuna mpango wa kupeleka vitongoji vyote vya Galamba. Tuna mpango wa kufika mpaka Luhumbo, tuna mpango wa kufika mpaka Masita. Watu hao wote usikomee tu hapa Galamba Center. Wanatakiwa wapate umeme na taasisi zote, kama msikiti wako mahala pale na kuna kanisa la EAGT liko pale. Yote hapa na uhaba wa umeme, wanahitaji kupata umeme. Lakini kutokana kwamba mpango huu upo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ninaamini ya kwamba sasa mpango unaofuata ni kufika katika vitongoji, na kwa muunganiko huu tulionao, mimi ambaye nitakuwa diwani wa kata hii pamoja na wewe ambaye utakuwa mbunge, lakini pia pamoja na Mheshimiwa Rais, tunaamini ya kwamba umeme utafika katika vitongoji vya kata hii ya Kolandoto. Mheshimiwa Mbunge, katika sekta ya maji kuna makubwa umeyafanya Mheshimiwa Mbunge, mazito yalikuwa yawezekaniki, lakini 2020 mpaka 2025 yamewezekana. Unanasa makatano ya tulisema taji puna kwa malambo, mwipuna matamize kwa malambo mwakangwa. Lakini sasa hivi tuna magati mengi katika kata hii ya Kolandoto. Hapa katika kijiji hiki tu cha Galamba kuna magati 8 ya maji kutoka katika ziwa Victoria. Mheshimiwa Mbunge, tuna kila sababu ya kushukuru katika hilo Mheshimiwa Mbunge. Maji hapo Galamba hayapo. Mheshimiwa Mbunge, maji haya tuna mpango pia kutangaza mpango wa maji uweze kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali kama vile Luhumbu, wana uhaba mkubwa wa maji. Mheshimiwa Mbunge, natambua ya kwamba mkutano huu ni wa kwako Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, baba yetu, tunakaribisha Kolandoto, lakini naomba niseme mambo mawili tu ambayo yabebe Mheshimiwa Mbunge. Kijiji hiki cha Galamba, Mheshimiwa Mbunge, tunayo zahanati iko mahala pale. Tuna uhaba wa jengo la wamama na watoto almaarufu kama wodi ya wazazi. Limeshajengwa lakini bado halijamaliziwa mahala pale. Tunahitaji Mheshimiwa Mbunge tushike mkono, utusaidie ili jengo letu likafanyiwe finish likaezekwe ili wamama waweze kujifungulia mahala pale. Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba sana katika hilo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mbunge, ombi lingine la muhimu zaidi.
Hao ni wachache kwetu.
Mheshimiwa Mbunge, ninalo ombi kubwa kwako lingine ambalo kama itakupendeza nalo hili pia ulishike na ulibebe, Mheshimiwa Mbunge, ukasaidia watu wa Galamba. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, watu wa Taula, hii barabara imekuwa na changamoto. Sasa hivi ni msimu unaelekea wa mvua, hii njia huwa haipitiki maeneo wakati wa masika. Utusaidie Mheshimiwa Mbunge, angalau uwekee moram kutoka pale Magobeko Center iunganishe mpaka lami pale, uwekee moram. Itasaidia sana kuweza kuwasaidia watu wa Galamba kuweza kufikia shughuli zao. Mheshimiwa Mbunge, mimi nakuomba sana usaidie katika hilo. Baada ya